Okay bana, Jemo alikuwa anamwambia Melissa kwamba anajiona kuzaliwa upya kwa sababu mama yake anakuja, na mama yake akishakuja hapo ataanza kujiuliza imekuwaje mwanangu umepata mtoto mzuri kama hivi. Bibi Melissa akamwambia nakupenda sana kipenzi changu. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Yusufu alimtengenezea bibi Zelia kawa moja vitamu sana. Bibi alipagawa na ile kawa, na bibi naye akaanza kumuuliza, je, kwa huu muonekano wangu mama kesho akiniona itakuwaje? Na je, mama atakukubali kukuona wewe kuwa mpenzi wangu? Bwana mkubwa Yusufu akamwambia usijali, hilo lote litajulikana kesho pakikucha. Bibia akajilaza mabegani kwa bwana mkubwa Yusufu. Sasa palivyokucha bana, heka heka zikawa za kutosha. Wale watoto wadogo walikuwa na pamba nyumba ionekane vizuri kwa maua. Huko nako Yusufu alikuwa anaulizwa na Zelia, vipi kuhusu muonekano wangu? Naye bibi Fidan alikuwa amini kama leo hii mama yake anakuja, lakini dada yake alimkumbatia akamwambia usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Bibi Zelia alikuwa anamwambia Yusufu kwamba ana furaha isiyo na kifani. Naye bibi Aziza alifuata Deva na kumwambia kwamba hivi anahisi inaweza ikatokea kama yale harusi, lakini ghafla mlio wa sauti ya honi ilisikika, watoto wote wakaelekea nje. Wale watoto wadogo walikuwa na furaha kinoma noma. Bibi Aziza tabasamu lilipata kuonekana. Mama anashuka kwenye gari akawa ni mtu mwenye aibu. Fidan akawa amini, Zelia aamini. Sasa Aras akamnongoneza kitu fulani masikioni ambacho hakikusikika. Sasa ghafla mama mtu anashangaa anakumbatiwa na watoto. Wamesema mama, wamesemaje? Hashmit akawa amini kile kinachotokea. Nekra naye akawa amini. Mama alikuwa anakumbatiwa sana. Hata mama Uzungukaya naye hakuwa amini. Watoto, mama ni wewe, ni wewe. Mama Hashmit, mama Yusufu, Sadit, kila mtu alipagaa. Hadi bibi Nekra naye alipata hisia zisizo za kawaida, yani kwamba alifurahia. Melissa hakuamini, Yusufu hakuamini, yani kila mtu akamwambia mama, mama twende ndani, mama twende ndani. Sasa mama mwenyewe dishi limeyumba, ni mama kumbukumbu hazipo. Fida akashtuka, jamani huyu mama yupo sawa. Lakini Aras akabidi amwambie bana, sikiliza, mama yenu amepoteza kumbukumbu, hakumbuki chochote. Kitendo kile bana kiliwafanya watu wengi wasijisikie vizuri. Bwana mkubwa Aras akabidi endelee kuwapa dadavuzi, bana mama yenu kabisa kumbukumbu bado hazipo. Sasa Jema akabidi ajitokeze, ambaye jamani, mama unikumbuke kabisa mama. Mama jaribu kumkumbusha mamake, lakini mamake bado kumbukumbu hazisomi. Melissa akamwambia hivi, muache kwanza, usije kumpa pressure. Hasa kumbe mama anachomkumbuka ni mtu mmoja tu, Aziza. Aziza kusikia vile akabidi amkumbatie mamake. Sasa watoto wengi pale hawakujisikia vizuri kwa sababu mama anamkumbuka tu Aziza. Akamwambia mwanangu, tulishai kuonana sehemu. Samit akasema mimi sikubali, subiri nimchukue twende tukamfanya hadi akumbuke na tukumbuke sisi watoto wake. Sasa kitendo kile kilifanya watu wengi wabaki mdomo wazi, lakini bwana mkubwa Aras aliendelea kumwambia bana, subiri mimi niende hotelini, wewe baki na hao watu wako. Devan akamshukuru Aras kwa kitendo alichomfanyia. Kumbe Aras akamtuma Beidi aende akamteke baba yake na Devan. Sasa huku ndani mama anakumbushwa kwa vitu vingi sana, mara nyumba, mara hiki, mara hiki, lakini mama bado kumbukumbu hazisomi. Melissa akatoa ushauri wa kwamba hivi inabidi apelekwe hospitali.